أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أحبابي الكرام، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ambaye kwamba ni wa kwanza mwenye haki ya kushukuriwa, rehma na amani zimwendee kwa wingi kipenzi chetu bwana wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tupo kwenye siku ya Jumamosi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na napenda tuzungumzie kitu kimoja nyeti sana ambacho kinahangaisha wengi wa Waislamu hivi sasa. Hichi kitu hakuna mwanadamu asiyekihitaji, hakuna. Ni kitu ambacho kila mmoja wetu anakihitaji, na wengine hukesha hata usiku kwa sababu ya kitu hicho, na wengine hurauka alfajiri kwa sababu ya kitu hicho, na wengine hushinda mchana mzima kwa sababu ya kitu hicho. Ni kitu ambacho kwamba kinamfanya mwanadamu awe mwanadamu, na kitu hiki si chengine, ni masala mazima ya riziki. Naomba niulize swali balagha, hivi wewe wapata riziki? Nani ambaye hapati riziki? Tubadilishe mada. Nani ambaye hapati riziki? Tubadilishe mada. Nani miongoni mwetu hapa ambaye kwamba hapati riziki? Hii mada haifai, manake itakuwa inaegemea upande baadhi ya watu kuliko wengine. Kwa kila mmoja anapata riziki, si ndio? Ma maana rizqu? Nini maana ya riziki? Riziki kwa lugha nyepesi ni kila kitu anachomiliki mwanadamu kinachomwezesha katika maisha yake ya kila uleo. Arrizqu hiya kalimatan au kalimatun shamila, ni kilma kipana, wanasema ni ismun jamia, ni jina lenye maana zaidi ya moja. Riziki, nguo unayoipata ni riziki, chakula unachokipata ni riziki, afya unayoipata ni riziki, nyumba uliokodi ama uliojenga ni riziki, mke uliooa ni riziki, simu unayomiliki ni riziki, viatu unavyovaa ni riziki. Kama umenunua kitanda cha 6 kwa 6 ama cha 3 kwa 6, 4 kwa 6 ni riziki. Na hii riziki mtoaji ni mmoja, lakini wapokeaji ni wengi sana. Riziki mtoaji ni mmoja, lakini wanaopokea riziki ni wengi sana. Wanaopokea riziki ni mabilioni, sio ya wanadamu, ya viumbe. Kila chenye uhai kinapata riziki. Samaki baharini anapata riziki, mdudu chungu anapata riziki, ndege anapata riziki, mamba kwenye mto anapata riziki. Kila kiumbe kinachopumua kikatoa hewa kikaingiza.
Hewa kinapata riziki, na riziki za hawa viumbe wote anayezitoa ni Mwenyezi Mungu Subhana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhana ndani ya Qur'an anasema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na wala hakuna chochote kilichopo katika ardhi ila kwa Mwenyezi Mungu kina riziki yake. Na hii riziki, baadhi ya watu wanasema riziki mafungu saba. Sijui mafungu saba haya wakayatoa wapi? Riziki kwa mja ni fungu moja tu aliloliandika Mwenyezi Mungu Subhana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhana akamtoa wasiwasi mwanadamu ambaye ileo amejengeka na lawama ya kumlaumu mwanadamu mwenzake, kuwalaumu viongozi, kuwalaumu wafanyabiashara, kuwalaumu maustadhi. Kila mmoja analaumiwa kwa sababu ya riziki siku hizi. Nimekuwa ni mtihani mkubwa. Watu wamejenga uhasama kwa sababu kila kimangala fulani, huyu bwana kanyima kipeto Ramadhani hii, huyu bwana si mtu mzuri huyu, kabandika kipeto kwenye mgongo wake hapa, namuita hata haitiki, hajui mimi nitafuturu nini jioni, akanikimbia. Huyu mtu mimi nitamchukia maisha yangu yote. Sasa kipeto cha mwenzio umemuita, huenda bahati mbaya mzuri hakukusikia, umemjengea kitu kwenye moyo, umeamua maisha yako yote wewe utamchukia. Riziki. Mwenyezi Mungu hakumuumba mwanadamu kwa sababu ya riziki. Naomba tufahamishiane hapa. Ila sisi wengi tunaona tumeumbwa kwa sababu ya nini? Sababu ya riziki. Lengo la Mwenyezi Mungu kumuumba jini na mwanadamu sio riziki. Kinyume na siku hizi riziki ndio imekuwa lengo. Watu wanaugua TB, sio kifua kikuu, wanasema too busy. Kwa sababu nini? Watafuta hela. Kwa sababu mpaka uwe na hela ndio ishi mjini ya akhi. Ukiwa mjini mpaka uwe na hela. Tuko mjini kwa sababu ya hela, hawako mjini kwa lengo la kufanya ibada. Na ndio lengo la Mwenyezi Mungu Subhana kutuumba. Allah Subhana asema ndani ya sura Dhariyat, tizama aya 55 hadi aya 57. Mwenyezi Mungu Subhana asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Na wala sikuwaumbieni majini na wanadamu, sikuwaumbieni kwa lengo lingine. Mimi na wewe hatukuumbwa kwa lengo lingine ila aabudiwe Mwenyezi Mungu Subhana peke yake. Hebu jenga taswira ahbabi alkiram, mfano tu, siku ubaya, yani sikutukani, mfano tu, ungeumbwa tumbili ingekuwaje? Mfano tu, walionaje ile? Umeona jamaa, umeona wale wanadamu wameweka ndizi zao pale, wazinyapia nyapia, papa papa, ukichukua moja ushapanda juu ya mti. Walionaje ile? Lakini Mwenyezi Mungu Subhana akakuumba mwanadamu ili tumbili lengo lake si ibada, anaishi tu yule mnyama hayawani ambaye leo mama anamzaa mtoto, mtoto anakuwa anampanda mamake, hayawani. Allah Subhana akakuumba wewe mwanadamu kwa lengo la ibada, kisha mbele anamwekea wazi mwanadamu awache jekejeke, awache kitumbo joto, atulie. Allah Subhanahu anambia, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuna, na wala sihitaji kutokamana na wao riziki, na wala sihitaji kutokamana na au majini na wanadamu kunilisha. Kwa nini? Inna Allaha Huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika ya Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki na ni mwenye nguvu, mtoshelezaji wa vyote. Wangapi wanaamini kuwa Mwenyezi Mungu ndo anayepeana riziki? Naomba tu mkono. Sana. Naona baadhi ya wainui do, sije mkalaumu tu baada ya mada hapa. Naona baadhi ya wainui mkono. Muislamu anapaswa aitakidi ya kwamba kula kwake, kuvaa kwake, vyote anavyomiliki yeye, anavyopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ila Mwenyezi Mungu anachotutaka sisi ni ibada, kufanya ibada. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah alipokuwa anaieleza ibada anasema hiya ismun jami', ni neno lenye maana ya zaidi ya moja. Huwa kullu ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahira wal batina was-sala waz-sadaqa wa sidqul hadith wa ghayruha, ni kila ambacho kwamba kinampendezea Mwenyezi Mungu Subhanahu, tukamana kusema na vitendo vilivyo siri, vilivyo dhahiri, kama kuswali, kama kufunga, kama kutoa sadaka, kama kwenda kuhiji, vyote hivi ni ibada. Ndio lengo langu mimi na wewe kuumbwa, sio kuuliza utakula wapi, nitavaa nini. Tutafika huko, tuweni wapole. Sasa kuna wanasema mimi Sheikh bana mimi kwa hiyo basi ni swali tu, baada ya swala mimi nala. Si ndio ibada, mimi nifunge, baada ya funga mimi nala. Sasa hii ni vipi tena? Sisi wanadamu ni wajibu tukubali ya kwamba lengo la kuumbwa ni ibada, na kufanya kazi ni mojawapo mwa ibadat ambazo Mwenyezi Mungu Subhana anatupasa. Kufanya kazi ni mojawapo mwa ibadat ambazo Mwenyezi Mungu Subhana anatupasa kufanya kazi. Na unapofanya kazi una lengo gani? La kupata nini? La kupata pato, ili ukipata pato upate kujikimu katika maisha yako, ama sivyo jamani? Kwa hiyo sisi tunapaswa tufanye ibada, kisha riziki ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhana. Ndipo pale Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumza na wana wa Israel ndani ya surati al-Baqara, sema ya bani Israil udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Enyi wana wa Israil, ulama tafasiri wamesema sio wana wa Israil tu, enyi wanadamu nyote, zitajeni neema za Mwenyezi Mungu mlizoneemeshwa juu yenu nyie, na mutekeleze ahadi, nami nitatekeleza ahadi yangu kwenu. Ahadi ya mja kwa Mola wake ni gani? Ni ibada. Sawa? Ahadi ya Mola kwa mja ni gani? Ni kumpa riziki. Tulipotoka kwenye hii ramani ya kuwa tumeumbwa katika lengo la ibada, ndipo tumepata matatizo mingi sana siku hizi. Leo nitauliza swali, nani hana shida, hana changamoto, hana tatizo, tumpe zawadi hapa? Sidhani kama nitapata mkono, sidhani. Sina maana kuwa nyewe mfanye ibada, hapana, siko huko. Lakini asili ya matatizo, miongoni mwa asili zake ambazo kwamba zinamwandama mwanadamu katika maisha haya ni kutoka kwenye ramani ya kuumbwa. Lengo lake yeye kuumbwa ni kufanya ibada. Alipotoka hapa akaupenda ulimwengu, akachuma na kuendea mbio ulimwengu na kuipiga teke akhera, hana haja nayo kabisa.
Hapo ndipo asili ya matatizo yanayomfuata na kumkabili mwanadamu. Kwa hiyo hii riziki, ipo riziki ya halali na ipo riziki ya haramu. Naomba tuendelee na hapo, riziki ya halali na riziki ya haramu. Na kuna wakati mwingine riziki ya haramu inakuwa halali na riziki ya halali inakuwa haramu. Tafika pia hapo, tuweni wapole. Riziki ya halali ndiyo riziki ambayo Mwenyezi Mungu Subhana anairidhia na anamtaka mwanadamu atafute. Riziki ya haramu ndiyo riziki ambayo Mwenyezi Mungu anaghadhabika na anamlaani Mwenyezi Mungu mwanadamu anayoichuma riziki hiyo. Mathalan, riziki ya halali, kufungua duka la kuuza vitu na rasilimali uliofungulia uliichuma kwa halali. Riziki ya halali kuwa kondakta, oya mwembe, oya mwembe, wenda ma mwembe. Riziki ya halali na mifano mingi. Ema riziki za haramu kama kuuza pombe, kuuza pashawar. Sina maana pashawar ile ya kuku, yale madude yale. Poleni jamaa. Pashawar hiyo, ile miti ukiuza haramu. Si mimi jamani, kuuza miti haramu, mirai haramu, kuiba ndio upate pato haramu, kupigisha ramli ndio upate pato haramu. Na riziki za halali zina baraka ya Mwenyezi Mungu Subhana, hata zikiwa chache. Riziki za haramu zina laana ya Mwenyezi Mungu Subhana, hata zikawa nyingi. Ndio chunguza watu wanaokula haramu. Sikia, mimi hii asubuhi nilikuwa na 20,000 kwa mfuko bana, saa hizi nkwisha, hata sijui bana zimetumika vipi bana. Kwani cha haramu ukaa? Cha haramu hakikai, cha haramu hakikai. Ndio maana riski yake imekosa baraka, lakini cha halali kinakaa. Ndio mmoja wa ustadhi alikuwa anasimulia, sema mimi ndugu yangu anafanya kazi kwenye kampuni kubwa, anapokea mshahara kwa mwezi 110,000. Mimi ni mwalimu tu wa madarasa kama walimu wengine, lakini tarehe 21, 22 kila mwezi mpaka aje kwangu nimkopeshe. 110,000 kwa mwezi unakwenda kukopa kwa nduguyo ambaye sio kampuni, yeye anafundisha dini tu, yuko madrasa anafunza dini tu. Sema huu kila mwezi mpaka aje nimkopeshe kopesha 20,000 ama 25 kila mwezi, na yeye anapokea 110,000. Sasa ni mfano ilikuwa anawapigia watu akimficha nduguye isiwe ni aibu, ili wapate kujua namna gani riski za halali zilivyo na baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hiyo riski yoyote ambayo atakula mtu kwa njia ya haramu, mtu huyu huwa anakula moto. Mtu huyu huwa anakula moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema ndani ya Qur'an, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Hakika ya wale ambao kwamba wanakula mali ya mayatima kwa njia ya dhulma, basi bila shaka wanatia matumboni mwao moto, na huko ndipo watakapodidimizwa siku ya Kiyama. Ulama wa tafasiri wakasema siyo mali ya mayatima tu, mali yoyote inayochumwa kwa njia ya haramu, anapokula mtu basi huwa anakula moto. Lakini wangapi sisi huwa twatambua hilo?
Sikia, nini bana, usinitishe bana, mimi nishapata, wanitisha wewe bana, na la mkate misili moto bana hapa, wewe nini bana, tamalizana mbele mbele bana, nini bana, usinitishe. Yani siku hizi watu hawaogopi ya ile hofu siku hizi hatuna. Watu wanashindana kimaisha. Vipi? Fulani baba fulani ana smartphone. Amenunua Android. Smartphone Android 12 ile. Si mchezo baba. Nami mpaka bana ng'ang'ani pale mimi na siwezi kubali. Nami mpate mtambo mmoja wa nguvu kuliko wake. Sasa yeye potelea mbali, atapeli, adhulumu, akoni, alimuhimu naye apate mtambo wa nguvu kuliko wa fulani. Tumekuwa tukila haramu baadhi yetu kwa sababu ya mashindano, na kuna watu hasa wanasomea namna ya kutapeli watu. Watu wanasomea matapeli wengi siku hizi. Kuna mama mmoja miskini, namsikitikia mpaka leo, kaenda akafanya kazi Saudia miaka 10, kaja anatafuta kununua nyumba. Madalali watu wazuri, lakini baadhi ya madalali misiyoelewi, kama makozmeni, yani wanasikilizia sikilizia. Sasa kama habari kwa kuna mama ataka nyumba, basi pakajitokezea baadhi ya watu kwa kadai kwa ile nyumba ni ya kwao, stakabadhi zote, yani stakabadhi na mihuri ya stakabadhi na mihuri. Mama akaambiwa, mama, haya sasa mambo ndio haya, huyu ni wakili yuko hapa, tuandikishana mkataba na kuuzia nyumba. Mama akauziwa bed sita tatu milioni 1.2, bed sita tatu milioni 1.2 kauziwa. Basi kaendea wapangaji, kaambia kuanzia mwezi huu mimi ndio management ya kwangu. Vipi? Sema mimi nishauziwa nyumba, stakabadhi hizi hapa. Basi mmoja wa wapangaji akampigia mwenye nyumba, na alikuwa ni mtu wake wa karibu. Vipi? Kumbe nyumba ilikuwa waiuza, utuambii nani? Nyumba si ushaiuza bana wewe, nimemuuzia nani? Hujaiuza? Sijaiuza. Mbwa, acha mchezo wewe. Mama mtu mzima mdanganyi sisi. Ikabidi shughuli zikatike za mwenye nyumba. Huyo mbia wakimbia kwa nyumba yake. Ampata mama, anaandika notisi na sheria mpya mpya. Mama vipi? Sema nyumba yangu, nyumba yako hii. Nani kakuuzia? Stakabadhi hizi, hebu nizione. Mwambia hapana. Sio stakabadhi sahihi hizi. Hebu ziangalie vizuri. Mimi ndiye mwenye nyumba mama. Stakabadhi zangu hizi. Mpigie aliyekuuzia, akimpigia mteja. Milioni 1.2. Sasa kuna watu hujaona vidume. Akiramba namna hiyo hujaona kidume. Lakini wallahi ile pesa aliyoichuma na kumdhulumu huyu mama hakuna pahala itamfaidisha, hakuna hata akanunua Mercedes Benz. Unajua shida yetu sisi tunahukumu mambo kidhahiri, ndio shida. Hatuyaangalii mambo na macho ya moyo. Sikia fulani sonko si mchezo, baba ana hela yule, si mchezo baba. Baba ana hela yule. Mambo ni conman, tapeli yule. Anauza mabomu yule. Hapana bana. Hapana bana, ametawakali yule. Yule mwimbaji anatumia sauti ya shetani kuwavutia watu kufanya maasia. Hapana bana, kile ni kipaji. Yaani nyimbo imekuwa kipaji siku hizi. Ana hela yule mtu, si mchezo bana. Angalia mpira anaoendesha, raha tupu ile. Hawa watu wanaochuma kwa haramu wakaishi maisha makubwa makubwa, lifestyle nzito nzito, lao watakuwa wa kweli. Tasema alhamdulillah, bora changu kichache ya namshukuru Mungu ncha halali. Wanapata taabu hawa, sababu wanatia katika matumbo yao nini? Moto. We, tumbo langu kilitia moto, watarajia nini?
Panakuwa na amani tena hapo? Hebu tupige mfano, umekula moto, tupige mfano, kala moto umelimeza wa. Tupige mfano. Matumbo yako yanakuwaje? Yako salama kweli? Matumbo yakiwa yako salama utaishi vizuri kweli? Sasa iweje aliyechuma haramu akajenga jumba la kasri, mipira, akanunua Range Rover V8, awe anaishi vizuri, inakuwaje? Haiwezekani, haiwezekani. Hawezi pata good life, hawezi. Good life anayepeana ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu ndiye anayepeana good life, na kaieleza ndani ya Suratul Nahl, nafikiri aya 96. Allah Subhanahu asema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Kati ya Mwenyezi Mungu na mwanadamu nani mkweli? Maneno gani ambayo wewe ukiyasikia unayaamini? Sasa msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu asemavyo, man amila saliha, mwenye kutenda mema, min dhakarin au untha, awe ni mume au ni mke, wa huwa mu'min, ilhali ana iman, fanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampatia maisha yaliyo mazuri. Ni mfanyi biashara huyu, kapitali yake aliipata kwa halali huyu, akainvest biashara yenye faida kubwa huyu, akajenga mansion, akanunua gari kubwa kutoka Japan huyu. Huyu ataishi maisha mazuri, sababu hali moto. Hali nini? Jamani, mnifahamu vizuri, lakini sababu hali moto, anakula riziki ya halali. Kwa hiyo matumbo yake kitafsiri ya kumeza kala moto hayaungui. Uislamu haukumzuia mtu kuwa na pesa, kuwa na hela, kuishi vizuri. Sababu kuna baadhi ya watu mimi nashindwa hapa. Sahaba anakuja na jamaa gongana. Sahaba huyo nani? Ah, huyo sahaba anaingia. Ah, sahaba gani huyo? Kimwangasema zile champali zina wiki mbili zile. Champali wiki mbili zile ndala. Zikatika anashona zile zile kwa baadhi atanunue huyo. Namuita sahaba. Mbona tazama kanzu, ile kanzu si mchezo, na vile ilivyo kunyangunjana. Hii ndio imani? Hakuna jamani. Ule ni ufukara, ile si imani. Imani sampuli hiyo hakuna. Katika dini imani sampuli hiyo hakuna. Sababu kuna baadhi ya watu, mimi bana gari nini shekhe? Takufa taviacha tu hapa. Takufa taviacha kweli, nyumba nini shekhe bana? Takufa taviacha. Takufa taviacha kweli. Lakini hatujakatazwa tuvimiliki. Tumeruhusiwa. Wewe ukiishi kwa nyumba ya conditioner ina swimming pool mbele, unaonaje? Baada ya swala alfajiri, baada ya nyiradi, chopa, piga mchopo pale. Haya, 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 waonaje? Jamani, burudani si burudani? Sasa mbona basi tujikataze eti bana haifai bana, mali mali nyingi bana, pesa pesa nyingi bana haifai. Sasa tusipokuwa na pesa itakuwaje? Mabinti wa Kiislamu watauza miili tu hao ama itakuwaje? Ndivyo sivyo? Wezi watakuwa wengi. Kwani kinachofanya mtu aibe nini? Mbali na tamaa hana, ndio maana anaiba. Ukiwa nacho utaiba kweli? Ukiwa nacho inachangia wewe upate umakini wa kutoiba. Kwa hiyo dini imeruhusu Muislamu ajitume, amiliki chochote ambacho kwamba ni cha halali, hata ndege amiliki, hata meli, ruhusa. Lakini shida, baadhi ya shida inayosumbua Waislamu wa kileo ni kukosa kujimakini kuwa riziki yake ipo, na ndio balaa imeingia hapo sasa. Yaani mtu akiamka alfajiri huwa hafikirii kuwa swala imempita, anapaswa alipe. Huwa anafikiria mimi leo Leo sijui kama sokoni nkenda nitauza. Yaani ndio inamsumbua alfajiri nzima hiyo. Jamani, uongo kweli? Jamani, uongo kweli? Ategemee. Lakini kumtegemea Mwenyezi Mungu sio kukaa maskani. Vijana wenzangu, sio kukaa maskani. Mtu anakaa maskani pa Allah yupo bana, Allah wetu sote bana, tutakula tu bana. Hii tawakuli hii hakuna. Tawakuli hii hakuna. Mbingu haiteremshi hela bana, mbingu inateremsha mvua. Kwa amri ya Mungu. Napoweka makao yetu maskani pa kuwa Allah wetu sote, hatuna mipango, hatuna strategy ya kutafuta riziki. Ndo pale sasa, oya oya na che blue mwana, oya dogo langu, oya oya, ndio inakuwa hiyo sasa. Unaomba kidume kifua mithili ya umbo wa kilogram, kapasua vizuri, ana squat stunya, kashiba vizuri, huyu anaomba. Na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema ya kwamba almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min aldhaif. Muislamu mwenye nguvu ni bora na anapendeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya Muislamu dhaifu. Kuomba, kuombaomba, kukaa uvivu uvivu, huu ni mbaya. Twalia kuwa hakuna kazi, oya do do, hakuna kazi bana, maisha magumu. Ile hali kazi unajenga sababu. Yuko bwana mmoja Mshomoroni hapa, alikuwa akiuza akisafirisha maziwa miaka ya 90. Sisi wakati wadogo twamuona akisafirisha maziwa miaka ya 90 Mshomoroni hii anasafirisha maziwa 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 maziwa, mabaiskeli ya Black Mamba zile, wakati huo ndo Black Mamba, Black Mamba wakati huo watu wazipenda kama nini, Black Mamba, Black Mamba. Yeye anarudi bwana, maziwa mengi ya saa 12 asubuhi anasambaza maziwa. Akaifanya hiyo kwa mwaka mmoja na nusu, miaka miwili hivi, akafungua kijiduka. Kijiduka akafanya miaka miwili mitatu hivi, kijiduka kikapanuka, ikaja retail shop. Retail shop akauza kwa muda, ikaja wholesale, akawa na supply sasa, supply watu wanakuja wenye maduka ya rejareja wanakuja kununua kwake. Jamaa sasa hivi yuko mbali, gorofa kadha kajenga, gari anayoendesha naam, yuko vizuri, kwa lugha ya vijana wa mtaa. Sisi kuitafuta hiyo riski tayari ni balaa. Utakuta kijana mdogo, si mdogo tu, ashakuwa ashabalehe, ana manyoya mpaka kifuani. Oh maza, mtachelewa maza, mtaangalia mpira maza, dabi Simba na Yanga maza, hiyo lunch niekee maza. Kidume kidume. Sasa tubaki kuhusudiana tu. Yule si vivi yule drug dealer anauza madawa siku hizi yule. Kupanchi vivi haiwezekani bana. Anatwekea tinted yule siku hizi, ile si vivi baba ile. Twadanganyana siku hizi kuupanchi halali haiwezekani bana. Ndio lugha zetu. Siku hizi kuupanchi halali haiwezekani. Ima uwe drug dealer ama uwe tapeli conman, uwe jambazi wa mashamba na vibali fake vya title deed, basi ndio kuupanchi.
Ukitaka kufaulu maishani, lazima ufocus na maisha yako. Kila mmoja na maisha yake, kila mmoja na riski yake. Riski yake huyu hauwezi pewa wewe, haiwezekani. Sisi baadhi yetu vijana twajifungia sisi wenyewe opportunities za kimaisha, za kiriski, twajifungia wenyewe kwa sababu ya kukosa vision na kufocus kimaisha. Haiwezekani. Na hii wewe pata kuifanyia kazi, haiwezekani awe mtu anafanya biashara yake ya halali. Mfano, anauza kibanda cha vitu vya sokoni Kongowea, anaswali swala tano na sunna huyo, na hata anafunga funga za sunna vile vile, na wakati mwingine anasimama kisimamo cha usiku huyo, na hata anatoa sadaka kadiri ya uwezo wake huyu. Eti auze kibanda cha tomato hivyo hivyo mpaka afe? Mimi hili sidhani. Naam, sidhani. Sidhani kama atauza kibanda mpaka afe, basi huyu mtu anaweza jenga akalisha familia yake vizuri, wakawa watu wazito katika jamii, kwa sababu ametekeleza ahadi yake Mwenyezi Mungu Subhana aliyomwajibisha. Lakini wewe ni kondakta matatu, ushabitia kwenye duka la muuza miraa tayari, usheka, oya oya, usinikose, nataka halwa leo. Tulia baba wewe, usinizengue. Tulia dereva, unizengue wewe. Oya, halwa leo, neke kilo, neke kilo halwa. Ma wenda ma anko, enda anko. Ashaeka nini pale? Swala la siri naswaliwa hapa, jamaa yuko juu kabisa, anamwaga taka, hata ana habari. Haya leo haya yameombewa dua yaonekana. Subhanallah, umeombewa dua haya, unawazimu wewe. Jioni hesabu wampata vitatu, tenga na jero wewe, tenga na jero driver. Fika asubuhi hana kitu. Bado basi, bado sana. Maana narogwa ni hujarogwa ya hujaroga mwenyewe. Pesa yako haina baraka. Hawezi mgomo. Pesa yako haina baraka, utahangaika. Utahangaika. Riski ya halali ili ibaki, ipanuke, ikue, kwanza usikose kupeana sadaka. Hata ukipata 500 peana 20 kama sadaka, ipeane lillah. Pili, jibidishe visimamo vya usiku. Tatu, swala za sunna na funga za sunna mbali na faradhi, ongeza ziada ya ibada. Nne, tangamana na watu kwa wema. Ittaqillah haithuma kunt wa atbi'i sayyi'ata hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Maneno Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mche Mwenyezi Mungu popote ulipo, nafatanisha baya kwa jema, na tangamana na watu kwa tabia iliyo mzuri. Tangamana na watu, usichague, usibague, si rangi, si kabila, si ardhi, kila mmoja ni mtu wako wewe. Maneno yako mazuri, laini, matamu, tangamana nao kwa wema, hujui nani nani hapa. Yuko bwana mmoja, siku moja alipanda basi nchi moja kimagharibi kule. Basi akampata mzee mmoja amekaa naye karibu, akamsalimia akakaa. Mzee alikuwa anasoma gazeti. Hapa alikuwa na kijibegi chake huyo mzee. Soma gazeti. Huyu bwana akawa na interest ya ile habari ya kwenye gazetini pale. Mzee wakaanza kuichambua yeye na huyo mzee. Mzee akawa anampatia busara nyingi na hekima nyingi. Basi kituoni pofika mzee akawa anashuka, lakini kile kibegi mzee akakisahau. Sasa mzee akaenda, kijana kuona mzee kibegi akisahau, na wajua zile basi za kule Unaona, si basi nkuja stage yabeba tena kama huku kwetu nusu saa, saa moja basi bado yabeba tu. Imeenda pale, imeshukisha, imeondoka, inakwenda mbele, inashukisha, inakwenda mbele, yani ni kama automatic hivi. Sasa anachukua begi, anainuka, mwangalie mzee, basi hilo. Sasa hii itakuwaje hii? Sasa ikaanza kumsumbua. Wewe ungefanyaje? Muona kipochi pale mzee ameacha. Si ndio baadhi yetu sisi, mtu akiangusha hela unaweka unyayo njiani, unaangalia unajikuna kuna leo siku hizi kwa washa, unachukua hela hiyo. Kisha basi unajiona mjanja kama yeye hakuna. Albirru la yublagh wa dhanbu la yunsa wa dayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Hiyo pesa hiyo ndugu yangu hutoionea rai, sikuficha. Hata shetani akakupambisha leo leo Ulaya, leo Ulaya, pole sana, itakugharimu tu hiyo. Ni mjanja pale, lakini baadaye inakugharimu tu. Huyu bwana ikamsumbua ile pochi, kuifungua akaona hela sterling pounds, sterling pounds, sio Kenyan money. Pesa yetu nzuri kuliko Tanzania na Uganda, sio kithamani, iko juu, lakini sterling pound. Na mambo ya Visa card, credit card zile Sasa akawa anatafuta contact, akapata physical address. Unaona sasa hiyo, kaona da, sasa hii itakuwaje hii? Akashuka stage iliyofuata, akapanda gari, akapanda basi upande mwingine. Sasa anavunja safari yake, anamrudia nani? Mzee. Mzee yuko nyumbani, anapiga simu kwenye kampuni ya basi, anaambiwa begi lako hakuna. Sasa mzee amechanganyikiwa, documents zake muhimu. Mara nasikia tinto tinto, kuna bisho. Basi mbona hivi? Ni yule bwana alikuwa naye. Vipi? Mamzuri mzee, hii umesahau. Mzee alilia, mzee alilia, sema yani umevunja safari yako yote wewe, si ulikuwa unakwenda sehemu fulani, sasa ni usiku. Mzee alilia. Mzee akataka ampe pesa, akamwambia hapana, mimi usinilipe kwa sababu ya haki yako. Mimi naye twaweza hilo, kuishi na watu vizuri ndiko huku. Mimi naye twaweza hilo. Subutu. Mtu kama 100,000 kupata shilingi 20,000, mtakataa wewe? Kwa ibada haki yako usinilipe, mtakataa wewe? Sidhani. Sidhani. Basi kijana yule bwana akasema hapana, hii ni haki yako, mimi huwezi nilipa kwa haki yako, sijakufanyia kazi yako, umeacha na kupatia mwenyewe. Basi tikiti, matikiti mimi nayo. Basi bwana akaenda sasa. Baada ya miaka 5 yule bwana kwa gazeti akaona advertisement ya vacancy ya kazi, posti ya kuwa director wa kampuni. Bwana akaangalia zile CV zake akaona yeye anatosha pale, anaweza kuapply. Basi akawa ni mwenye kuapply. Basi ameenda kwenye interview, ameingia ndani kwenye interview. Ile bodi ya inayomtahini yeye kupata kazi, mmoja wao ni yule mzee. Kumbe mzee ndiye mwanzilishi na mwenye kampuni. Mzee hakuuliza swali hata moja. Alinyamaza tu. Wale wenzake wakauliza maswali, mzee anyamaza tu. Baada ya interview mzee akamuulizia hali, habari ya miaka mzuri. Oh, jamaa akashangaa, boss, kumbe unamjua huyu? Naambia anamsalimia tu. Basi ni watu 12, atakama mtu mmoja peke yake. Wanachambua nani tumpe nani, wakazungumza wote wale. Bosi akawaambia, mimi nina mtu nataka mumpatie kazi kama itawapendeza, lakini mpeni huyu. Sasa madamu wewe umesema basi sisi namuona bana tukatae. Jamaa akapata kazi ya udirector kwa sababu ya kuishi na watu vizuri.
Sasa mtu mbea yeye, kozmani yeye, mkorofi yeye, hasidi yeye, mwizi yeye, tapeli yeye, mbona riski yako isiwe ngumu wewe? Riski itakuwa ngumu tu, sababu kila akikuona ni kimbimbi, anakukimbia. Huyo bana kachanjwa ulimi, huyo mtu si mchezo huyo, anakutimka. Wewe kila akikuona una karatasi ya hospitali, una bandeji kubwa ya mkono, una bandeji kubwa ya uso wewe. Wewe kila siku wagongwa tutawala ufi. Uko hai tu. Utakimbiwa, utakimbiwa ya. Kuishi na watu vizuri muhimu sana, ili riski yako iwe nyepesi. Ishi na watu vizuri. Lakini wakati mwingine riski yako inaweza kuwa ngumu. Yaani kuna kipindi riski inakuwa nyepesi, unapata alhamdulillah kwa wasta Mwenyezi Mungu alikujalia, lakini kuna pahala ukafungika na unaswali usiku, sadaka unatoa, hauna moyo wa husda, unaombea wenzako khairi, waiona hiyo, unaswali sunna, unafunga sunna, yani vile vigezo msingi vya kufanya wepesi wa riski unavifanya, lakini bado unagonga mwamba. Wakati mwingine huwa pana vifundo fulani kama si hasadi vya uchawi huwa vimekushika. Ndio Sheikh Wahid Abdussalam Bali, mmoja wa wanavyuoni wa tibu, wanasema wakati mwingine malaika kutoa riziki waweza kutumwa kwako. Mfano, bwana yuko msikiti Rahma ndani anasikiliza mawaidha, peni riziki. Wakaja hapa wakatembea wakakukosa, hawakuoni. Hatumuoni, malaika wenyewe hawakuoni, hatumuoni huyo. Ambiwa Allah yoambia yuko karibu na huyo bwana mwenye nini nyeupe huyo, basi mbeleni mwake ni yeye. Hawakuoni kwa sababu ya zile madhara ya uchawi ambao kwamba mafundo yale. Lipo hili pia. Lipo na lipo sana siku hizi. Kwa hiyo mpaka tujue namna gani pia la kukabili mwili kuupa kinga muhimu. Siku hizi watu wanaendeana mbio sana. Watu siku hizi wanaendeana mbio sana. Yaani riski wewe usipate tu. Mtu akusikia leo mkanga. Kesho kuna na mifuko ya samaki. Hapa hapa ingia nyumbani. Kesho kutwa kuona na nguo za sikukuu za wanao. Huyu vipi huyu? Kwani riski yake ngoja nitamuonyesha huyu. Sasa wasikia harufu ya pilau kwenye dirisha la mlango, kwenye dirisha ya nyumba yako. Harufu ya pilau waisikia. Kitoka una pilau kweli nitandazwa vizuri pale. Kumbe mtego. Jamaa mpiga tego ili wechoka mbaya tangu paka avutia mchuzi. Hapo haya. Kwa hiyo kujikinga muhimu. Kujikinga muhimu. Wajikinga vipi? Shina mapete. Na jamaa mapete mingi, pete, mapete mingi, mapete mingi, mapete. Siku hizi bana zari hakuna, toa pete yake moja. Wei, akapaka mate. Bana vipi siku hizi bado? Biashara yendi bana. Hakuna hiyo. Unajikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ndio hizi nyiradi za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam za asubuhi na jioni. Bismillahi alladhi la yadhurruhu ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma inni as'aluka ilman nafiyan wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Muhimu hizi kuzisoma muhimu. Unajitengeneza, ukisikia kutengeneza mwili ndiko huko. Sio mtu kwenda ucha mnyama tajwa makalio anazikwa nusu. Hapana, huko hatuko. Huko hatuko. Ni radi za asubuhi. Kuna kitabu cha Hisnul Muslim, ziko hizi nyiradi mujarrab kabisa. Yani mtume ndio kasema, si mwingine, mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kasema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Yeye ndiye katufunza. Kisoma zile Baadhi ya sura kama Suratul Waqia, Rahman, hizi na nyinginezo zinafanya taisiri kwenye masala ya nini? Masala ya riziki. Muhimu sana. Lakini malaika iza kuja akakutafuta na asikuone, akuonaye ni Mwenyezi Mungu. Kumbe una fundo wewe. Ndiye maana nikupiga fundo, yani umechoka mbaya, pangu pakavutia mchuzi. Yani we mwani mwani kinoma kwa lugha mtaa yani. Kwa hiyo riski nikimalizia malizia huwa inatofautiana. Kuna wenye riski nyingi, kuna wenye riski chache. Na hii ni sunna Mwenyezi Mungu. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizqi, na Mwenyezi Mungu amefadhilisha mno baadhi yenu kuliko wengine kwenye pato. Ukichengwa tulia, watu hawalingani. Usipate tabu. Mbona fulani bana kijana mdogo anapanda mwewe bana. Tulia, ndio riski yake. Usilazimishe. Utang'oa ukucha, usilazimishe. Tulia. Lakini haina maana kupata riski ndogo usijitume, hiyo haina maana. Sawa jamani? Sema tunjaliwa sisi bana, tufanyeje? Hiyo hakuna katika dini. Hakuna anayejua riski nyingi ya mtu ama kidogo isipokuwa nani? Isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hakuna aliyeandikwa wewe riski yako ndogo, tulia, ukichengwa tulia, hakuna hiyo.